Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa kabisa ni ya mchezo wa kombe la shirikisho ambapo timu ya Simba Dar es Salaam imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 4 dhidi ya timu ya Gendarmerie kutoka huko nchini Djibouti. Goli la kwanza la Simba likitiwa kimiani naye Saidi Hamisi Ndemla na magoli mawili yakifungwa naye nahodha wa timu ya Simba John Bocco Adebayor, na goli la nne likifungwa na Mganda huyu unaweza kumuita King of Dar es Salaam Emmanuel Okwi. Simba ilitoa kipigo hicho kitakatifu mbele ya rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Hassan Mwinyi almaarufu kama Mzee Ruksa, na Simba ikatoa kipigo hicho kitakatifu almaarufu kama 4G. Simba imejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda huko ugenini na kwenda kushinda hata kama itatoa sare huko ugenini siku ya tarehe 25 ama tarehe 26 mchezo huu utakaporudiwa. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na matokeo kila wakati, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.